Tarehe 8 Machi ni siku ambayo tunakwenda kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani, tukiungana na wanawake wote duniani kote kutetea haki zao, wakaanza kutambulika wakitetea wale wenzetu waanzilishi kabisa, ya kwamba waingie kwenye uchumi, waingie katika uongozi, waingie katika kuwekeza, na ni kundi kubwa ambalo limeonekana linaweza. Kwa hiyo sasa ndio maana imetengwa ile siku wajitambue, waingie kuongeza uchumi na ionekane kabisa mwanamke anapokuwepo mahali mambo yote yanakwenda vizuri. Tumeona wamama walivyowezeshwa na kujitambua, kumbe wanatambulika katika taifa letu. Tumepata wamama wengi ambao wameshika nafasi za uongozi wa juu, mawaziri, wabunge, watafiti na maprofesa. Hayo ni mabadiliko makubwa sana. Wito wangu kwa wanawake wa SUA na wanawake wengine pia ambao watasikia hili tangazo, tukusanyike kwa pamoja hiyo tarehe 5 sisi hapa SUA, lakini tarehe 8 tuwe wengi pale. Tutapata fursa nyingi. Kwanza utawaona wanawake wenzako wengi, utapata mawazo mengine ya kusonga mbele na kuweza kujitambua. Lakini elimu anasema ni chanzo cha maarifa ya mambo yote. Kwa hiyo wito wangu, njooni tujifunze ili tuwaachie vijana ambao ni mabinti wakishika nafasi katika taifa, lakini katika jamii na katika familia. Tujitokeze kwa wingi wake, kwa sababu tunaamini kabisa wamama katika taifa letu na jamii wameshika mambo mengi. Katika sekta ya kilimo wapo, katika sekta ya kibiashara wapo, katika ujasiriamali wapo. Kwa hiyo hii ni sehemu kubwa ambayo unajua kitu kimkabidhi mama, wataleta kasi ya maendeleo, lakini pia watakuwa yale mabadiliko tunawawezesha sasa katika semina hii, ili kwamba uchumi wetu, jamii yetu na taifa yetu na malezi ya vijana wetu yameshikwa na kina mama. Tumeshika uchumi na kina mama wako vizuri sana. Kwa hiyo tunaona ni kundi kubwa ambalo linajituma, kundi kubwa limejitokeza kwa wingi, na hata ukiangalia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yani ni mama, lakini tumeona mambo yanakwenda. Kwa hiyo tukiwezesha kundi hili la kina mama, bado mambo yatakwenda vizuri sana.